Alright, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu maeneo ambako niliweza kufika kwa kiduchu tu pale itakuwa vema zaidi. Wapo ungependa kusemezana nami pale, make sure umesubscribe chini ya video hii itakuwa vema zaidi. Chini hapa kuna neno subscribe. Kwa hiyo basi kabla tuendelee pale zaidi, hapa chini make sure umesubscribe kwanza. Click kwa hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, weka comment yako hapa chini, then click thumbs up inamaanisha like, no click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa inamaanisha kwamba tunapo upload chochote unakuwa notified moja kwa moja. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu nianzie eneo la kule Bungoma. Bungoma kulikuwa na kisa kimoja cha kustaajabisha kule. Naam, ni eneo la Mateka, inaitwa Mateka. Watu hawajashika Mateka, ni jina Mateka kule Bungoma. Naam, kuna nusura mazishi ya mzee mmoja wa hapa yasimamishwe jombi mmoja alipofungia mwili wa mwenda zake ndani ya nyumba akitaka kulipwa shilingi 3,000 baada yake kumaliza kuandaa kaburi. Naam, inasemekana kwamba jombi huyo alitaka kulipwa shilingi 5,000 ili ila akakubaliana na wana wa mwenda zake shilingi 3,000. Duru zinadai kwamba alianza kazi usiku wa manane kufikia saa 12 asubuhi akawa amemaliza. Mzee huyo aliwaita wana wa marehemu akitaka apewe haki yake, lakini akaarifiwa hangelipwa mara moja. Walitaka kutulia hadi wapate hela kwanza ili wampe haki yake. Matamshi hayo yalimkasirisha mzee. Mzee akaona, oh, so mnataka mmalize kuzika na hii ni gharama, kuna pesa mnatumia tu hapa, naona mnafanya vitu na alafu mimi zangu haziko, hii yangu si gharama. Mzee akachukua akaweka hiyo maiti kwa nyumba, akaingia hapo mwili wa marehemu akafungia hapo. Hata ikiwa ni nyinyi na watu wako, aibu mtatoa aibu. Kwa hivyo inabidi pesa zilipatikana, pesa zilipatikana. Ai, lakini anyway, haya ni eneo la wapi? Kule Bungoma, semi kitu. Ukitoka pale Bungoma basi nikavuka mpaka eneo la Ukunda Kwale, nikavuka mpaka kule Pwani. Ukunda Kwale kuna mama mmoja alifika hapa kumkemea vikali mume wa binti yake kwa kumgombeza mkewe kwa sababu ya kusaidia kaka zake. Naam, alishindwa kuvumilia binti yake alipomwarifu kuwa mmewe alimgombeza vikali alipopata habari kuwa aliwasaidia kaka zake kukabiliana na hali ngumu ya maisha ikiwemo kumlipia mmoja wao bili ya hospitali. Mama alifunga safari hadi hapa na kumpa Jombi msomo ambao itakuwa vigumu kusahau maishani mwake. Alimwambia kwamba bintiye alitumia mshahara wake kusaidia kaka zake na akamuonya vikali dhidi ya kumsumbua kwa kufanya hivyo. Najua kila ambacho unajua, mama ni mama. Hawa watoto wote ni huyu mama. Kwa hiyo basi huyu ni son-in-law na son-in-law pia ni mtoto wa huyu mama, yani kwa kuoa. Kwa hiyo basi atafikaje mahali? Unajua hata kama nasema hivi, maybe mama huyu dada huyu hakuambia mme wake. Labda kwa yule ambaye hajashika ni kwamba dada huyu ameolewa na anafanya kazi na ndugu zake wako katika hali ngumu kidogo kimaisha, kwa hivyo yeye waokolea okolea. Kwa hivyo kuna ndugu yake mmoja alikuwa mgonjwa na akaenda akamsaidia kulipa bili hospitali. Mme wake aliposikia hiyo, we alizushia huyu mwanadada, anamaliziaje pesa kwao na kadhalika. Sasa mama aliposikia alimzushia hivyo, akakuja akamwambia, we, huyu ni msichana wangu, nilimsomesha na pesa ambazo analipia kaka zake na dada zake ni salari yake, ni sisi ndio tulimsomesha, kwa hivyo wacha za ovyo. Akiwa ni utadu. Lakini nafikiria kwa ndoa ni vizuri mnapofanya vitu mfanye kwa pamoja. Hayo, jiunge nami kwenye SNL, tasemezana zaidi. Saturday Night Live itakuwa ni kila siku ya Jumamosi kuanzia mida saa 4 usiku, tusemezane zaidi. Ukienda kwenye Biblia Husema Broadcasting, Saturday Night Live kila Jumamosi saa 4 usiku, tuguzie masuala ya PG. Naam, nikiendelea pale basi nikavuka mpaka eneo la Nyali, Nyali Mombasa, ambapo demu mmoja wa hapa alimchemkia mpenzi wake alipogundua kwamba alimkosea heshima mama yake mzazi kwa kumrushia mistari ya mapenzi. Inasemekana kwamba mama huyo wa demu huyo alimtumia bintiye jumbe za WhatsApp kutoka kwa jamaa akielezea jinsi anavyomtamani. Katika mojawapo wa jumbe hizo, jamaa alimweleza mama wa demu huyo kwamba ni mrembo sana kuliko binti yake na kumtaka atenge siku kadhaa ampeleke Dubai wajivinjari. Ai.
Saitan anatembea mwenyewe. Huyu hapa Satan amekuja mwenyewe. Yaani unajua mara nyingi mama atafanana na binti yake. Kwa hivyo mtu mmoja alisema unavyoona mother in law wako, jua kwamba mke wako pia anaelekea pale. Kwa hivyo huyo ni your wife in future. Kwa hivyo basi hapa basi imefanyika kwamba huyu naye sijui kulifanyika, ni shetani tu. Yaani umependa msichana alafu umefika mahali unaanza kupenda mama yake, mpaka anamrushia mistari, anaambia mama yake tenga muda nikupeleke out Dubai. Ni sasa zinamsumbua ama apeleke mama ya msichana wake mother in law, mpaka mama akasirika, akaona hii ni kunikosea heshima zaidi, akatumia akaforwardia msichana wake baadhi ya messages, akamwambia ndio hii mtu wako ananitumia. Sure, who does that? Anamwambia pia hana aibu, anamwambia we ni msupu sana kuliko msichana wako, kumaanisha si kwamba hakuwa anajua, anajua. Saitani huyu ni shetani ashindwe, shindwe mfululizo, au sio? Naam. Napotafakari juu ya hayo, nikaamua basi nikavuka mpaka Bamba Kilifi. Bamba Kilifi, familia moja ya hapa iliita kikao kujadili tabia ya Polo moja aliyelaumiwa kijijini kwa kunyemelea wake za watu akiwemo wa kaka yake. Yaani huyu jamaa ameenda hataki kuoa, ni kutafuta tu wake za watu. Alafu ameharibu zaidi mpaka kutafuta ndugu yake mkubwa. Surely. Hey, ai, raundi hii mpata mambo ulimwengu na mambo. Familia hiyo ilisema kuwa ilikuwa mara ya kwanza mmoja wao kulaumiwa kwa tabia kama hiyo na wakatilia shaka iwapo Polo alikuwa na damu yao au alikuwa amerushiwa pepo na ya michepuko. Maana wanasema kwa familia yetu hakujai kuwa na tabia kama hii. Huyu ni mtoto wetu kweli? Kwa sababu hii tabia si yetu. Haya. Ama pia ni kipepo tu amerushiwa. Haya, unapotafakari nimalizie eneo la Kawethei, nikatoka pwani nikasema ya pwani amenizidi. Nikavuka mpaka Kawethei Kathiani. Kawethei, pasta mmoja barubaru kutoka hapa alilazimika kuchana mbuga kuhepa demu aliyekuwa akimsaka. Penyenye mtaani zinasema kuwa jamaa na demu walipanga kukutana waponde raha. Hata hivyo, siku ya wawili hao kukutana, jamaa hakuwa na hela na ikabidi airishe miadi, lakini kipusa alikubali shingo upande kwa kuwa alitamani sana kumuona Jombi. Siku ya kioja, jamaa alikuwa na wenzake katika hoteli moja mtaani. Alipigwa na mshangao kuona kipusa akijitoma ndani. Pasta alitoka short kama aliyepigwa na semi kitu. Ni katika vita vita za kwangu, ulimwengu una mambo. Ilibidi akanyage kubwa kubwa. Naam, ulimwengu una mambo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye pita pita za kwangu. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa, itakuwa vyema zaidi. Naam, narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Click notification bell iko hapa kando, kuna alama kengele, just click pale. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala kwenye pita pita za kwangu. Nasema kuishi kwingi kuona mengi, lakini kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.